Huyu ni Alex, mshirika wa mapenzi ya jinsia moja nchini Uganda. Kwa sasa maisha yake ni kama kuku, hana uhakika wa kesho yake. Na hii ni baada ya sheria kali iliyopitishwa na bunge nchini Uganda dhidi ya wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sheria inayopendekezwa inayojulikana kwa jina la muswada wa kupinga ushoga wa mwaka 2023 iko tayari kutumwa kwa Rais Yoweri Museveni ambaye anakabiliwa na wito wa Umoja wa Mataifa na Marekani kuikataa.
Like now, I can even
Siwezi hata kuketi chini na marafiki zangu na tunafikiria ni aina gani za sare ambazo tutavaa tutakapokuwa gerezani, kwa sababu unajua sisi watatukamata. Siwezi kujizuia, siwezi kujifanya nisicho. Hivyo hali hii sasa hivi ni mbaya sana kwangu, hata sijui kama niko salama kweli.
Mswada huu ulipitishwa katika kikao cha bunge chenye machafuko na marekebisho mengi, na si wabunge wala wachambuzi walio wazi kuhusu nini hasa sheria hiyo inaelekeza. Iwapo Museveni atatoa kibali chake, yeyote anayejihusisha na mapenzi ya jinsia moja anaweza kufungwa maisha, huku wale wanaorudia makosa hayo wakihukumiwa kifo kulingana na wanaharakati. Wanaharakati wanabainisha Uganda imemaliza kikamilifu matumizi ya adhabu ya kifo, huku hukumu ya kifo zikibadilishwa moja kwa moja na kuwa vifungo vya maisha jela. Lakini hiyo ni faraja kwa Waganda wa LGBTQ kama vile Alex mwenye umri wa miaka 19 ambaye jina lake kama lile la wahojiwa limebadilishwa kwa sababu za usalama.
This coming week, things are getting really tough. Yeah.
Mambo yanazidi kuwa magumu. Ndiyo, mtu anaweza kukuona kwa mbali, anaweza kuja tu, anakukaribia na unakuwa kama mara nyingi wazee wanapenda. Kwa nini unatembea hivyo? Nini maana ya upinde wa mvua? Nyinyi ndiyo mashoga. Sijui ni mbaya zaidi.
Wengi sasa wanapambana na maamuzi magumu huku wakifikiria kutoroka nchi pekee wanaoijua. Vikundi vya kutuma ujumbe mtandaoni vinatoa kiasi fulani cha faraja na mshikamano, lakini pia ni ukumbusho wa mara kwa mara wa vitisho vinavyowakabili Waganda wa hali ya juu. Kutoka nchi jirani ya Kenya hadi Afrika Kusini ya mbali na kuenea hadi Ulaya na Amerika Kaskazini. Waganda ambao ni mashoga tayari wameenda kwenye vidokezo vya biashara ya uhamishoni na ushauri wa kutafuta maeneo salama na kuendesha urasimu wa uhamiaji.
So I would really love to leave Uganda. Like,
Ningependa sana kuondoka Uganda, kama mbaya sana. Kwa kiasi ninahisi kama natamani ningekuwa na mpenzi katika nchi hii na ningemwambia moja kwa moja, siko salama hapa. Ni nini? Lakini basi, kwa upande mwingine, ninahisi kama tunapaswa kupigania uhuru wetu. Sisi ni watu ambao tunapaswa kushikamana.
Itakumbukwa kuwa mswada wa kupinga ushoga wa mwaka 2014 uliotiwa saini na Museveni kuwa sheria ulizua hofu na kusababisha kupunguzwa kwa misaada ya kimataifa kutoka mataifa ya Magharibi kabla ya mahakama kutupilia mbali sheria hiyo. Kwa sasa Museveni mwenye umri wa miaka 78 ambaye ametawala Uganda tangu mwaka 1986 lazima apime umaarufu wa mswada huo dhidi ya uwezekano wa kukemewa kimataifa. Na ikulu ya Marekani tayari imeonya juu ya athari za kiuchumi zinazoweza kutokea iwapo sheria hiyo itaungwa mkono. Katika miezi ya hivi karibuni, viongozi wa kidini na kisiasa wameshiriki nadharia za njama zisizo na msingi kuhusu mashoga wanaolenga watoto kwa amri ya vikosi vya kimataifa vya kivuli.
Even before the bill was passed.
Hata kabla ya msaada huo kupitishwa, niliendelea kuwa ndani, nikiepuka kutoka nje, kwa sababu mtu anaweza kunitambua au kutoka nje na labda kukabiliana na vurugu. Kwa hiyo, na kisha kumekuwa na hali ya ajabu ya wasiwasi na hofu. Ndicho kilichoniweka nyumbani kwangu wiki hizi chache zilizopita. Tangu msaada utangazwe, ni mbaya zaidi, kwa sababu huwa niko kwenye habari, huwa nakuwa kwenye mitandao ya kijamii kujaribu kufahamu kinachoendelea, kujaribu kupata hisia ya Waganda, hisia za wanasiasa.
Lakini majirani wengi wa Uganda pia wanakandamiza haki za mashoga, huku wanasiasa nchini Kenya na Tanzania wakionya dhidi ya juhudi zozote za kuongeza ufahamu wa masuala ya ushoga. Na kufikia magharibi si rahisi hata kwa wale walio na pesa kufadhili safari. Philemon ambaye anamiliki baa mjini Kampala amejaribu kuondoka nchini Uganda na kujiunga na mpenzi wake nchini Denmark, lakini mara mbili amenyimwa visa na hivyo kuharibu uhusiano wao. Mpenzi wake alikuwa akitembelea kila baada ya miezi 6, lakini sasa anaogopa.
Have this thing that probably it's going to
Labda itakuwa bora kadri muda unavyokwenda, watu wataendelea na mada inayofuata, lakini kwa sasa ni ngumu sana, kwa sababu kila mahali unapogeuka, kila mahali unapotazama, ukiwa nyumbani, ukiwa shuleni, hiyo huko mtandaoni, ni kila mahali, huwezi kuikwepa. Kwa hiyo itabidi kuishi katika nyumba ya watawa au kitu fulani na ujifiche mahali fulani ili kuepuka hayo yote. Nina aina fulani ya wasiwasi wa ajabu ambapo ninahisi kama vile nahitaji tu kupumzika na kuondoka nchini na kwenda mahali fulani, kujificha mahali fulani na kuwa huko kwa muda.
Sheria hiyo pia inaweka marafiki na familia za Waganda ambao ni mashoga katika hatari na kuwalazimisha raia wanaoshuku kuwa mtu ana nia ya kutenda kosa la ushoga kuripoti suala hilo kwa polisi, la sivyo wakabiliwe na kifungo cha miezi 6. Wakati wa mahojiano, Alex alitokwa na machozi alipokuwa akitafakari shida inayomkabili mama yake. Kama Waganda wengine ambao ni mashoga, Alex anajaribu kuondoka nchini lakini ana chaguzi chache. Asia Gamba, Mwanzo TV.